Naitwa Mwalimu Alex A. Mwalukwego. Kituo hiki kina jumla ya watoto 200 kama 60. Kituo hiki kinalea watoto kwa yani lengo la kituo ni kusomesha watoto, kuwafanya watoto wapate elimu. Na kituo hiki kinachukua watoto wa mazingira haya walioondokewa na mzazi mmoja au wa mazingira magumu tu, wana wazazi lakini wale wazazi hawawezi kusaidia watoto. Yani kuna changamoto ambazo zinafanya wale watoto wasipate elimu na watoto yatima kabisa. Kwa ndio kazi hizo zinafanyika katika kituo hiki. Lina makundi kama matatu: mwenye mzazi mmoja, mwenye wazazi wawili lakini hawawezi kulea familia, lakini wasio na wazazi kabisa. Watoto hawakai hapa, wanaishi huko majumbani na walezi kama bibi, anko, mwenye mama na anaishi na mama labda. Lakini mtoto ambaye labda hana wazazi kabisa na imeshindikana kuishi huko labda na ndugu, ikaonekana kuna changamoto, huwa wanapelekwa boarding. Kwa anasoma huko boarding, lakini tuna chumba kimoja, kama imeshindikana sana hapa anaweza kaja kukaa hapa. Kwa huduma zinazotolewa hapa, kwa hizo sadaka mnazotoa ndugu zangu, zinasomesha watoto tangia darasa la kwanza mpaka vyuo vikuu. Ndio maana unaweza ukaona lika zingine ukasema mbona wale wakubwa sana. Kwa hiyo inalea kwa sababu ni elimu, hatuangalii umri, lakini mpaka atakapohitimu chuo kikuu.
Foibe Kisambwe ni msaidizi wa msimamizi wa kituo cha Amani Nsalaga. Yupo lakini yuko huko juu amepandisha na wageni walikuja kututembelea hapa kituoni. Wameenda hapo, kuna mtoto wetu ambaye alishahudumiwa hapa lakini kwa sasa anajitegemea. Mfano ofisi yake, wale watu wametamani wafike wamuone. Kwa tunashukuru sana kwa ujio wenu. Mungu awabariki. Karibuni sana. Nafikiri historia ameshasema, na kama amesema sina sababu ya kuendelea kurudia tena, ila niseme tu karibuni, karibu sana.
Nipende tu kujitambulisha kwamba mimi naitwa Mwalimu Sengo, ni mlezi wa UKWATA Mbalizi Sekondari. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa shule Mheshimiwa Marco Luswaga Shija kwa kuturuhusu sisi kama wanambalizi au kama kikundi hiki cha UKWATA, lakini kikiwa kimeongozana na vikundi vingine, kama sasa ni umoja wa Mbalizi Sekondari, kuja kuwaona hawa watoto waliopo kwenye kituo hiki cha Amani Nsalaga. Kwa kweli sisi kama jumuiya ya Mbalizi Sekondari tumefurahi sana kupokelewa na ndugu zetu. Tunasema asante sana kwa upendo wenu wa kutupokea. Lakini sisi kama jumuiya ya Mbalizi, kwa niaba tu ya jumuiya na pia kwa niaba ya mkuu wa shule ya sekondari Mbalizi, tumekuja kuwaona hao watoto tukiwa na vitu vichache.
Akasema nije niwakabidhi. Hii ametoka kwa mkuu wetu wa shule. Lakini pia tumekuja na mafuta hapa lita 10 ya kupikia. Sisi hapa ni wanafunzi kutoka shule ya Mbalizi Sekondari. Hapa hatujaja tu sisi wenyewe wanafunzi, tumekuja na mwalimu mlezi wa tawi la UKWATA.
Kwa niaba ya watoto zangu napenda kuwashukuru hicho mlichotoa, Mungu apate kuwabariki. Amina.
Kwa niaba ya watu wenzangu napenda kushukuru. Mungu apate kuwabariki pale mpochota, Mungu apate kuwazidishia katika familia zenu na masomo yenu pia. Amina.